Baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Almustamiina alkiram, vipenzi wangu, wasikilizaji wangu na watazamaji wa sauti hii ya MZIMLE, karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho cha sauti hii ya MZIMLE, kipindi cha tiba, dawa na ilmu za maruhani, kipindi kinachotuelimisha, kutujuza na kutufahamisha yale ambayo yasiofahamika, vile vile ya kati na kati ambayo hayana tashwishi yoyote. Katika somo letu tulilolianza la mambo ya lazima kumfanyia jini rohani wako, mambo ya lazima ya kumfanyia jini rohani wako, tulisoma baadhi ya mambo na alhamdulillah tutakwenda nayo mambo hayo. Vile vile, kabla ya kuendeleza somo hili, ningependa sana kumshukuru kijana mmoja ambaye ni kipenzi wa Mfalme Kaimu sana. Kijana huyu aitwa Muhammad Alamin. Muhammad Alamin ni kijana anayekaa eneo la Old Town Mombasa, katika eneo linaloitwa Kuze Jamatini. Muhammad Alamin ni kijana anayekaa katika eneo la Kuze Old Town Mombasa, sehemu inayoitwa Jamatini. Kijana huyu mashallah, Mungu amemjalia mapenzi makubwa na mimi, na Mungu amemjalia yuampenda sana Mfalme Kaimu, na Mungu vile vile amemjalia alhamdulillah yuaipenda MZIMLE. Hongera kwako Muhammad Alamin. Hii ni tunu rasmi inayotoka kwa Mfalme Kaimu kwa jina lako kutukuzwa. Na baba alikuita MZIMLE Army of Power, yani mwanajeshi wa Mfalme Kaimu uliyemtunuku na kumpenda kwa mahaba yako mwenyewe. Hukuitwa MZIMLE, ulikuja kwa maguu yako, na ulipokuja MZIMLE ukaipenda, hata ulipo adhabu za kila sampuli, lakini hukuiata MZIMLE, ukazidi kwa mwana MZIMLE, na vile vile ukawa shujaa wa mahala hapa. Hii leo Mfalme Kaimu amekuvisha gold medal, amekuvisha nishani ya dhahabu kubashiri au kukutukuza na vile vile kukutaja rasmi kwa wewe ni kipenzi chake katika ilmu zote za fani ya marohani. Mashallah, mashallah, mashallah. Tumwombee dua, abarikiwe kijana huyo, mambo yake duniani yamfungukie, na vile vile maovu yake yamuondokee, na kheri imtafute pale aliko, na shari zimkimbie, mashariki, magharibi, kusi, kaskazi, juu na chini, zisimuone jito lake. Vile vile ziwe mbali na yeye kama ilivyo mbingu na ardhi mbali, na kama vile vile ilivyo mashariki na magharibi mbali mbali. Kijana huyu awe ni kijana mwema, mfano kwa vijana ambao wana mahaba ya kweli kwa Mfalme Kaimu, na mfano wa kijana mwenye msimamo, na kijana ambaye mashallah Baba Kaimu amembariki kwa baraka zake kwa kusema kijana huyu ni mpenzi wangu na ataendelea kuwa kipenzi changu mpaka peponi. Amin, amin, thumma amin ya rabbal alamin. Hii ni faida moja ya Mfalme Kaimu kuonyesha kuwa yuwawajali wale watu ambao ni wafuasi wake thabiti, wale watu ambao ni wale vijana au ni mama au ni kijana, ni mzee au ni mtoto ambaye ampenda Mfalme Kaimu dhati ya kumpenda bila ya kuwa pengine ana unafiki au pengine ana tabia za usaliti. La, kijana huyu akipenda amependa, hana unafiki wala usaliti. Mungu atambariki. Kwa sauti hii ya MZIMLE, Mfalme Kaimu ameniomba nimfikishie salamu zake, na naam, salamu hizo bila shaka zishamfikia. Tukirudi katika somo letu la mambo ya lazima mtu kumfanyia rohani wake, leo tutaenda katika jambo jingine muhimu sana. Leo tutaenda katika jambo jingine muhimu sana. Jambo lenyewe ni mtu kumlisha rohani wako au jini rohani wako chano. Chano ni mtu kumlisha jini rohani wako chano. Chano ni chakula, lakini si chakula, ni dawa ya rohani kwa kiti wake. Ni dawa, chakula, lakini dawa ya rohani kwa kiti wake, yani kwa mwenyewe yule mtu mwenye rohani. Chakula hichi huwa kimepikwa kwa uhodari wa kupikwa kama nitakavyokieleza, na vile vile huwa kina mapambo, kimepambwa mapambo ya maua, na vile vile huwa kina harufu ya mabukhuri, kimebukhurishwa kwa harufu nzuri ya mabukhuri. Ili wewe uelewe, chano ni mojawapo ya njia rahisi ya kufahamu kuwa wewe kama una rohani, lazima rohani wako umpe chano, yaani umtengezee chano, umlishe chano. Na chano chenyewe kikitengezwa kina manufaa mingi. Chano cha rohani kina manufaa 41. Sitoyataja yote, nitamaliza nini mada yangu, lakini chano cha marohani kina faida 41. Faida kubwa katika hizo ni kuwa ukimpa rohani wako chano, basi wamfungulia mianga akufungulie nuru zako, wamfungulia mianga akufungulie nuru zako, yani rohani wako aweze kukuonyesha pazuri wapi, penye kheri ni wapi, na vile vile pakupata mali ni wapi. Yani atakutoa kwenye ufukara akutie kwenye utajiri, na vile vile akutengezee mambo yako. Lakini chano si chakula kama weza kula ukashiba, ni chakula chenye lengo la tiba na dawa, lakini vile vile kina makusudio yake, na vile vile nchombo maalum cha kumtengeza mtu rohani wake na kutengeza mambo yake yakanyooka yakawa sawa, na vile vile mambo yake yakawa yajivuta yenyewe, hayavutwi wala hayatafutwi, yaja yenyewe, na vile vile yakija yaja na nini? Yaja na mfumo wa kutoondoka. Kuna wale watu saa nyingine mtu yuwapata riziki kubwa au bahati kubwa au kazi kubwa au pesa nyingi, ghafla hana kitu, hana pesa, hana riziki tena, hana kazi, yashafutwa, na vile vile hana jambo tena la kushughulika la kheri kujifanyia. Hii ni hatari sana. Utaona kwa mwanadamu kuna mambo atakiwa ye mwenyewe ayape nini, ayape mwelekeo, kwa vile Mwenyezi Mungu amemuumba katika sabili. Sabili ni njia mwanadamu anazojitetea. Sabili ni njia mwanadamu anazojitetea. Mwenyezi Mungu ameweka sabili katika kila jambo, hata katika samaki, kama inavyosema Qur'ani, watakhadha sabiluhu fil bahri. Pia kisa cha Al-Khidri ambacho alikwenda na Nabii Musa, katika kile kisa mkielewa, kuna lakini waliambiwa wao au aliambiwa yeye Musa kuwa atampata wapi huyu Al-Khidri, atakutana naye wapi? Akaambiwa abebe nini? Samaki kwenye kitunga. Pale atakapokwenda, kisha ikawa yule samaki ashampika, ndio chakula atakachokila. Lakini pale atakapoona samaki hayuko kitungani, ashatoka kwenye kitunga na asharudi baharini, ajue huyu aliyoko karibu na yeye ndiye anayepaswa kufuatana naye. Sasa alipofika Nabii Musa pale mahala anchoka katika ufuo wa bahari, na ashatoka na kiteo chake cha samaki nyumbani ashakipika, akapatwa na kijiusingizi kidogo, kijumzubao. Akifungua macho akakuta samaki hayuko. Akajiuliza, samaki wangu yuko wapi? Akaambiwa basi samaki ashafata barabara yake, asharudi baharini, yule wa baharini. Sasa yeye Nabii Musa akakuta yule anayezungumza naye ndiye alitumwa, ndiye akatembee naye safari ndefu ya kumfunza mambo, kwa sababu alikuwa njinaki yeye, kwa yeye ana ilmu kuliko watu wote. Akaambiwa aende akaonyeshwe, kuna watu hata si mitume lakini wana nini? Wana ibadullahi, waja wa Mungu ambao wana elimu ya juu sana ya kuelewa mafhumu ya mambo. Kwa hivyo ikabidi yeye sasa, samaki alifuata sabili, ndia yake. Sisi wanadamu tumewekewa sabili na majini pia wamewekewa sabili. Ni wewe kuzitafuta hizi sabili, njia za wewe kutoka kwenye ufukara ukaenda kwenye utajiri, za kutoka kwenye maradhi ukaenda kwenye uzima, za kutoka kwenye huzuni ukaenda kwenye furaha. Na kila jambo lina sabili yake, lina njia yake. Ni bora mtu atafute njia ya lile jambo. Sasa njia ya kufungukiwa mambo yako ni wewe kumfanyia rohani wako mambo haya yafuatayo tunayoyataja hivi sasa, ambayo tumefika mbali, tuendelea moja baada ya jingine, lakini leo twasema Lililo bora wewe kumfanyia rohani wako au la lazima ni kumpikia rohani wako chano. Chano ni aina ya chakula chenye tiba cha kidawa ambacho chakula chenyewe huwa ni kina mkate ndani yake na vitu vingine nitakavyovitaja, chapambwa na mapambo hayo. Vile vile kina harufu ya mabukhuri na vile vile kina mapambo ya maua ndani yake ambacho hupendeza. Kwa maelezo zaidi, kama wewe si mwelewa, ingia kwenye YouTube. Ingia kwenye YouTube, andika MZIMLE Kaimu Idarus. Ingia kwenye YouTube, andika MZIMLE Kaimu Idarus. Nitafute kwenye YouTube yangu, ufungue channel zangu. Hata hizi darasa ambazo natoa hapa ziko kule live, zimerekodiwa moja kwa moja kwa njia ya darasa nzima, weze pata darasa yote. Kwenye TikTok naweka kidogo msemo fulani ambao pengine wakuathiri, lakini ukitaka full darasa ingia YouTube, andika MZIMLE Kaimu Idarus, MZIMLE Kaimu Idarus, utanipata vizuri na namna ya tiba zangu pamoja na mambo mengine muhimu ambayo ya madarasa naoendesha, darasa zote ziko huko. Vile vile kuna sehemu ya chano. Wakati nilifanya chano cha kimataifa duniani, kikaelezwa, kikasomesha, ikawa mtu ashajua oh, chano ni hichi na oh, kumbe chafanywa hivi. Nikawapa na baadhi ya walimu wasiojua chano wanaodanganya watu, wakipika vitu viwili vitatu, akidanganya mtu mchano kile, kumbe nini? Kumbe pesa nyingi ashazitia mfukoni, atakwenda pika yeye baadaye futari ale na mkewe na wanawe. Hii si katika faida ya kumtengezea mtu jambo lake. Na ndio maana ikiwa mimi siko tayari kukutengezea chano, sikutengezei hata kama mtoa pesa zako, kwa sababu chano chataka ukamilifu. Chano kina ukamilifu wake. Kwa mfano, yatakiwa ujue kuwa vyano vimegawanyika. Kuna chano kikubwa na kuna chano kidogo na vile vile kuna chano cha kati na kati. Kwa akali chano kidogo kabisa huwa cha gharimu pesa ya shilingi 21,000, chano kidogo kabisa. Gharama yake ni 21,000. Lakini chano cha kati na kati si kidogo si kikubwa, cha gharimu 41,000 ili kikamilike kila kitu, 41,000. Na chano kikubwa kabisa ambacho ni cha maana sana na kina jambo lake la jibu hapo kwa hapo au cha jibu hapo na hapo, chataka laki nzima, ni 100,000 chano kikubwa kukamilika. Wewe usidanganywe kwa kuambiwa lete shilingi 3,000, 4,000 utafanywa chano na 5,000, badala yake utamlisha mganga awe atastirika na nini ya usiku, ndaa yake ya usiku na watu wake, kisha utaambua kishafanywa na hakuna kilichofanywa. Heri ugharamike kufanywa jambo na wewe mwenyewe pia ulione jambo lenyewe ufurahi kwa ninafanyiwa, iwe namna kama hiyo. Na kuna mambo mengine saa nyingine mimi huchukua pesa za watu za kuwategezea chano, lakini nikiwaangalia wakati ule watakiwa fanywe chano hawana kabuli. Hawana kabuli kwa sababu roho zao huwa nchafu. Huwa waenda kinyume na mimi mwenyewe mtabibu, au waenda wakivuruga mambo. Sasa naona kama kumfanyia chakula akala haina haja. Wata pesa zake niziweke kama ada, nitashughulikia mambo mengine ya faida zaidi baadaye. Hii mpaka umtengeze mgonjwa wako, mtakase, umwambie maneno ya nini ya kheri ya Mungu yanayopaswa yeye kuyafanya, na pia umkataze mabaya mingi aate kwanza kabla hujamtengezea jambo la kheri kama hili. Sio akimbilia kumtengezea chano ili kutindwe mbuzi, wewe ule upate nyama ya mbuzi na supu ule wewe na wenzako, wewe mganga au wewe mtabibu au wewe mwalimu. Tujaribuni tuwe na ikhlas, tusiwafanyieni watu mambo ambayo yana nini khiana, au mtu hajui linalogharamika kwenye chano akuambia wewe fanya tu, mimi nakutumia hizo 6,000 fanya. Usimkubalie mtu kumfanyia kitu ambacho wajua wazi hakina kabuli wala hakitomfaa. Ni kutupa pesa zake na kumteza shere, na vile vile kumpa nafasi awe atazunguka akiitaabika bila kuchoka na hapati alitakalo. Yatosha mgonjwa akija kwako mara moja akipata litakalo, kuna kabuli kwako, basi yatosha kwa yeye, hatozunguka kwenda kutafuta watu mitaani na itakuwa faida kwake. Sasa chano ni aina ya chakula kinachopikwa kwa kutumiwa mkate wa chano. Kwanza lazima kuwe na huo mkate wenyewe wa chano. Huu mkate wa chano huwa ni muhimu sana kwenye chano, kwa sababu ndio unaoviringa ile sinia. Inawekewa nini? Inawekewa hicho chano chenyewe. Na mkate wa chano Ni mkate ambao huwa wapikwa kupitia mchele wa local, sukari, dawa za pilau, nazi. Vikikamilika hivi, ukipatikaniwa na makaa na ada yake, huu mkate wa chano wapikwa na ukawekwa kwenye sinia ya chano. Mkate mmoja wa kidawa, mkate mmoja wa kimanuilio, mkate mmoja wa rohani, mkate mmoja wa kuondoa huzuni zako zote. Ikiwa utafanywa vile inavyopaswa, wallahi ukikamilika mkate huu waondoa huzuni zako zote, yani watengeza kila jambo lako. Ikiwa umfanywa kwa nia na wewe unkubali ukawa na nia, basi utaondoa mambo yako yani ya huzuni. Wallahi mkate huu aleta furaha, utafungukiwa mambo yako, mambo yako yatafunguka moja baada ya jingine. Baada ya kupatikana mkate wa chano, kisha kupatikaniwe kwenye hiyo sinia sasa ya kutengezewa chano ambayo ya shaba, sinia kubwa ya shaba, huo mkate utiwa katikati pale, kisha ukaweza kuwekwa vitu vifuatavyo kuzunguka ule mkate. Kuwekwa mayai ya kuku wa kienyeji kuanzia 3, 6 na 12, uwezo wako. Vile vile huwekwa halua ya lozi au ya simsim ikawa ndani pale kilo moja moja, si vipande, kilo moja moja. Kisha huwekwa tende zile kavu za Madina. Vile vile huwekwa tende zile alizozisifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambazo akasema zina nguvu na damu, ambazo nyeusi ngumu. Vile vile huwekwa lozi kilo moja, sukari ya mawe, sukari guru, sukari ya chai, rose sharbete, asali safi namba 1, ndizi za kipukusa kisukari yani, ndizi za kiume, rose water yani marashi kama chupa 2 au 3, kungumanga nzima ya tembe kama tembe 4, shumari tamu, ufuta wa simsim, tunda la zeituni, siki ya zabibu nyeusi, kahawa ya tamu, zafarani ya nyuzi original, mua mzima lakini mbichi ambao haujatengezwa juice. Vile vile huwekwa kudhumani, yani sisi tunaita matunda ya peponi matatu, vitumbua 12 na ladu 12, tini kifuko kizima cha tini, korosho kavu za kuliwa zile kavu, mapera yaliyo matosa ambao si mabiti wala ya kuiva sana, sweet passion, vitoria vya kuiva, epalmango yani maembe matamu, maji ya Zamzam chupa moja, madafu ya kitemle. Madafu ya kitemle ni yale madafu madogo, mti wake pia mfupi, ya rangi ya yellow yale matamu. Vile vile huwekwa mishumaa ya kala 8 ya rangi tofauti tofauti, kiribiti kimoja, pini za dhahabu, bunda la uzi, riali au pesa za shilingi shilingi 46 nyeupe za kung'ara, kitale cha mnazi, kitale cha mnazi. Vile vile mbuzi mweupe mkubwa asiye na kasoro ambaye hakukatika viungo, mbuzi mweupe mkubwa asiye na kasoro ambaye hakukatika viungo, sinia ya shaba kubwa, zambarau za kuiva, fenesi la kuiva zima, pepeta, Kikasha cha fedha cha kufuli, ndizi za tamu za kula na wali. Hivi ni vitu ambavyo huwa vawekwa kwenye chano. Hivi ni vyakula vinavyowekwa kwenye chano baada ya mkate wa chano. Nafikiri mumevisikia na mumevielewa ratiba yake. Kile chano huwa chanuiliwa kwa makusudio, alafu chawekwa mkate baada ya kuwekwa sinia ya shaba, alafu chazingirishwa vitu hivi vyote vatamu nilivyovitaja. Chano kina faida kubwa ya kumpa mtu nini? Ya kumpa manufaa ya kupata mambo yake kwa haraka. Kikinuiliwa, kisha marohani wakipanda vitwani wakila, wakimwombea Mungu mtu, basi atapata alitakalo. Vile vile ile sinia inayobeba chano huchorwa kabla haijawekwa ile mkate wa chano kwa makaa, kwa kabiti. Huchorwa kwa kabiti. Huchorwa talasimu ya Suleimania katikati na jina katikati talasimu ya Suleimania, na vile vile huchorwa aya ya Suratil An'am, aya ya 124 ya Suratil An'am pale katikati ya ile sinia ya chano. Aya hii yasema, wa idha ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullahi Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata sayusibu alladhina ajramu sagharun 'inda Allahi wa adhabun shadidun bima kanu yamkurun. Kwa nini aya hii ndio inaochora pale mahala? Kwa sababu chano chataka kabuli, na aya hii katika msahafu mzima ndio aya ambayo ina kabuli. Niuliza, ina kabuli kwa nini iwe na kabuli? Kwa sababu katika msahafu mzima hakuna mahala majina ya Mwenyezi Mungu yakutana pamoja mahala pamoja, majina mawili yakakutana mahala pamoja isipokuwa kwenye aya hii. Katika aya hii majina ya Mwenyezi Mungu yakutana mahala pamoja, mawili yakutana mahala pamoja. Msahafu mzima hakuna hiyo. Hakuna mahala msahafu mzima majina ya Mwenyezi Mungu, yani Allahu ikutana na Allahu mahala pamoja, isipokuwa katika Suratil An'ami aya 124 inayokutanisha jina la Mwenyezi Mungu au kwa majina ya Mwenyezi Mungu mahala pamoja. Kuna kabuli hapo. Ukimwomba Mungu unaposoma hii Suratil An'am, ukifika hii aya, ikifika hapo, simama muombe Mungu utakalo, kisha ndio endelee kumalizia sura, utaona kabuli yake. Sasa katika chano tunataka kabuli ya Mungu, Mungu atutakabalie tulitakalo au yanayotakiwa na mtu kufanya chano. Basi tukifika kuwa chano sasa tutaka kukiweka ule mkate tuweke kwenye sinia. Pale kwenye sinia kuwa kuna zile talasimu za Suleimania, na vile vile huwa kuna aya ya 124 ya Suratil An'am iliyokutanisha jina la Mwenyezi Mungu mahala pamoja, majina mawili. Asema Mwenyezi Mungu Allahu, asema pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile kitimbi au vitimbi vinavyofanywa na wale wanaomkataa Mungu kupitia ujumbe wa mitume yake. Mwenyezi Mungu, wanaomkataa Mungu, Mwenyezi Mungu ajua kwa nini akamtagua yule mjumbe au kwa nini akatuma ujumbe ule. Kwa nini mtume apewe utume usipewe wewe, na kwa nini apewe ujumbe wewe hukupewa ujumbe, hukupewa risala ya Mungu? Sasa aliye mtuma mtume Mungu yeye ndiye aliyepeleka ujumbe huo kwa mitume, na ndiye anayejua Mungu yeye ndiye anayejua. Kwa nini asikutague wewe? Usitake kuwa na hoja za kwa nini mtume awe Muhammad, kwa nini awe nani Ibrahimu. Usiwe na hoja kama hizo.
Hapa kuna siri ya Mungu. Majina mawili ya Mwenyezi Mungu yakutana mahala pamoja. Rusulullahi Allahu a'lamu. Rusulullahi Allahu a'lamu. Kuna siri ya Mungu kubwa sana. Na ndio katika msahafu mzima aya iliyokutanisha majina mawili ya Mwenyezi Mungu mahali pamoja, hakuna mahala pengine. Pana kabuli. Ukisoma Suratul An'am ukifika hapo simama, uombe dua, uombe Mungu utakalo, kisha ndio uendelee kusoma hii sura mpaka mwisho. Utaona miujiza ya Mungu na utaona faida ya wewe kujua Mwenyezi Mungu kweli anaweka siri zake kwenye hichi kitabu. Kisha katika ile sinia vile vile inawekewa chano, huwa kwa chorwa pia kwa hiyo hiyo makaa, au waweza ukachora kwa jani la Rakil Ghazali. Jani la Rakil Ghazali ukalichorea jina la yule mwenye kufanywa chano na haja yake. Lakini ukiandika haja waitaja kwa maneno ya Kiarabu, lakini ukiandika jina lake usiandike jina likasomeka kwa harufu, waandika harufu moja moja isiyosomeka. Yaani wagawanya ile Salim, badala ya kuandika Salim waandika Sin Lam Mim, hivyo mbalimbali kama alfu be vile, ili mtu akisoma asitie nini, asitie zongo kile chano. Maanake vyano vingine hutoa zongo tangu vaanza kupikwa. Kuna shughuli ilifanywa sehemu ya Old Town ya Kiganga, wenyewe wakatengeza chano cha rohani, ili siku ya pili saa 8 ndio ile rohani atapanda kitwani ale kile chano na watu wale chano. Maajabu bana, saa 8 yake ilipofika chano chaletwa akishaoza. Chano hicho huwezi mpa jini rohani, huwezi mpa mwenyewe kiti mwenyewe, mwenye chano pia huwezi mpa, atakuja asokote na tumbo au mwe na tumbo, na pia vile vile umpe vitu sumu. Kilioza chano. Sasa saa nyingine vivyano vyapata jito au vyapata husda, vatakiwa vifanywe nini? Vifitwe jina lake mtu ambaye chano nchake. Yaani tumsaidie maskini mwenye chano asiingie katika nini? Asiingie kwenye hatari ya kufanywa nini? Kuvundiwa chano chake. Vile vile chano kina mafukizo, lazima kifuatane na mafukizo yake, yaekwe hapo ndani ya chano na mengine yafukiziwe hicho chano mara 7. Sinia hufukizwa mara 7 kwa kuinuliwa. Katika mafukizo ya chano kuna uvumba safi namba 1 mwekundu, kuna ubani wa moto namba 1, kuna udhi safi wa vijiti namba 1, kuna udhi wa mawardhi, kuna udhi salbi, kuna udhi albahari ambao ni zinduna. Vile vile kuna ambari safi na kuna ambari maki au ambari maka nyeusi. Vile vile kuna mustakirumi au mustakarumi. Vile vile kuna miski nyeupe ya unga na nyeusi pia, yatoa kwenye kidude lakini huimimini kwenye nini? Kwenye mkate. Vile vile kuna rakil ghazali na habat soda, na vile vile kuna sindarus. Haya ni mafukizo muhimu sana ya kufukiza chano, kikawa kimfukizwa chano. Vile vile chano kina maua yake kinachopambiwa, chapambwa kwa maua. Utakiona kizuri chapendeza. Maua yanayopamba chano ya marohani ni kama vile mrehani, mrehani. Vile vile mkadi, mkadi, mnyonyore ambao ni mnyonyore, mlelengwa ambao ni mlelengwa, mawaridi ambao ni mawaridi, msanapite ambao ni msanapite, mkudhumani ambao ni mkudhumani, na mkuti ambao ni jani la nazi la kuti, le biti lile la kuwekea nini kinara juu ya mkate. Haya yote ikiwa we hutoyaelewa, inshallah ukiingia katika YouTube yangu, ukifungua pale mahala na kwenye mkate wa chano utayajua, maana naanza mwanzo kupika chano, kutengeza chano mpaka mwisho mwisho kabisa kutengeza chano na shughuli yake vile vile imepita kwenye ile somo. Nimesomesha somo hilo. Vipenzi wangu wa sauti hii ya Mzimle unaonisikiza hivi sasa, chano cha rohani hakipikwi Mbele ya mato ya watu. Chano cha rohani kwanza hakipikwi mbele ya mato ya watu. Pili, chano kile huwa hakipikwi na mtu ambaye si mwaminifu husudu. Asiyekuwa mwenye kupika chano kile si mwaminifu wala si mcha Mungu. Atakiwa awe mwaminifu na awe mcha Mungu. Kisha wakati wa kukipika chano kwanza awe atakuwa ameoga kwa maji ya kawaida, kisha aoge kwa tupa 12 za marashi rose water, alafu atawadhe udhu wa swala, kisha atie ubani wa kunuilia kumwombea Mungu kabuli mwenye kumfanyia jambo lile, alafu asiwe na husuda, asiwe ni mtu ambaye ni mtu wa husuda, yani hasidi. Huwezi pikiwa chano chako na mtu ambaye ana nyongo na wewe, au vile vile ana matungu na wewe, au vile vile ni mwovu wako. Urongo. Chano ndo pale huenda kikaharibika, kikaoza au kikakosa kabuli, ikawa unatoa tungu ya pesa usipoteza, lakini ulisha watu chakula badili ya kufanya nini? Manuilio na kupata haja zako. Watu watafute ndia za kujua kuwa hata hawa matwabibu, kwa sauti yangu hii ya MZIMLE na neno langu la world warning, na tahadharisha ulimwengu na walimwengu, mtu akipewa jambo na mtu alifanye, basi awe na nia swafi, awe mtu mwema na asimtilie hasadi mwenzake. Leo kunaingia hasadi kubwa sana hata kwa walimu. Wewe wenda kwa mwalimu, wamwambia mimi nitaka chano, rohani wangu ataka kutengezewa chano, yeye mwenyewe chano kile akitengeza mwalimu huyo au mganga huyo au mtabibu huyo, alafu yeye mwenyewe wakuhusudu, yeye mwenyewe akuonea kijicho, yeye mwenyewe akuonea wivu, yeye mwenyewe pengine akitia mkono chano kabla hakijatiwa na rohani wako mkono. Kile kimetengezwa hususan maalum kwa ajili ya kumremba rohani, kwa ajili ya kumpa zawadi yake au kumwonyesha mazuri yake. Leo wewe wenda mkono kwa sababu pengine kuna kitu cha tamu pale waonda wewe kabla yeye mwenye kufanywa shughuli. Chano hakitiwi mkono, wala vitu vyake havitukulii vikaondwa wala vikafitwa makabatini kwa utatia kidogo vingine uvifite. Yatakiwa vyombo vile uwe na nia swafi na vyombo vyake, vyakula vyake na kila kitu chake, uhakikishe kuwa umetengeza shughuli na umemwekea mwenyewe vitu vyake vyote vilivyobakia. Ukimaliza shughuli umkabidhi vitu vyake, umwambie vitu vilivyobakia ni hivi. Sasa yeye mwenyewe ataamua yuwavitwaa au kuatia wewe. Hiyo ndio nia swafi, na huko ndiko kutokuwa na hasadi na mwenzako. Lakini ninawaona waganga wengi, walimu wengi, watabibu wengi wana husuda na wenye kuwafanyia vyano. Wewe wamfanyia mtu chano, watu kwa vitu watoa mapema kabla hata hujatengeza chano chenyewe. Waiba bwana, waiba uvumba, waiba ubani, waiba sijui kama matunda nzidi matatu matatu, watu kwa moja walivita, watia kwenye kifuko au kapu. Yani ili mradi tu wamtangulia mwenye shughuli, na si mtu ni rohani atengezwa chano hicho rohani, wewe wamtangulia, waweza kuwa utachukua kimoja katika vile vilivyoletwa ukala. Sasa wewe untukua kwa mfano zetuni, tunda la zetuni, waanza wewe kwanza kulila, wasema wapenda, wasikia wafurahi, umpata ubwete, wewe mwenyewe huwezi nunua, uletewa, waanza kula vyakula vya mgonjwa wako, waanza kumtia hasadi na kumharibia maskini. Na wajua rohani we, rohani kitu chengine. Sasa niwape siri basi, mtu mwenye jini kikweli ambaye ni rohani hali makombo, hali makombo. Ikiwa mganga alitia mkono au msaidizi wa mganga, au ikiwa kuna mtu yote alifanya nini khiana kwenye kile chano, basi rohani akatakipanda, atakikataa kukila, sababu alijua kuna khiana imfanywa, na vile vile kuna mkono untiwa kabla yake yeye. Kwa hivyo yeye wala chakula mubadala, wala chakula second quality, wala chakula baada ya chakula kile kuliwa na mtu kwanza, mwingine kama kabla yeye. Kwa hivyo hujua hii makombo. Makombo chakula ambacho kintiwa mkono na mtu kisha wapewa wewe. Hufai kutia mkono kwenye chano kampa jini makombo, atakikataa.
Na akikikataa ujue una shughuli baba wewe. Una shughuli ya kutafuta pesa kumfanyia kwa pesa zako chano chengine yule jini, kwa sababu wewe umefanya nini? Umemhusudu au umemharibia jambo lake. Sasa wewe kama huna pesa tena wadanganya watu, waendeleza kumpa chano jini, labda akiwa jini kingi mtu. Ikiwa jini ni kingi mtu, basi yule jini huwa hana shida. Hana shida kabisa. Maanake jini mtu hata kama unkula atajuaje ka unkula au unampa kombo, unampa chakula kishaliwa, yeye atajuaje? Yeye atakakula, maanake ana roho ya kula. Na kuna watu ambao wana roho za kula, ukataka kula roho yake huwa yapapatika, haoni kitu, yeye akasubiri, yeye atakatie mikono, atakaharibu. Saa nyingine mambo mengine ya kazi, saa nyingine mambo mengine ya dawa na tiba, saa nyingine mambo mengine ya nia ya mtu. Sasa pale huwa hata ukimwombea mtu jambo haliwi, ushamharibia mtu shughuli yake yote. Yatakiwa kama mwenyewe alitoa laki nzima kufanywa hiyo shughuli, wewe uletea mkono ulipe laki nzima kufanywa tena shughuli ya pili, maana ile huwa haitokuwa na kabuli. Sasa wewe uletea mkono kwenye chakula cha rohani jini, basi wewe watakiwa ulipe gharama tena kupikwa chano chengine na kila kitu chake, ugharamike kama alivyogharamika mwenyewe mara ya kwanza yule kiti, yule mtu mwenye rohani. Sasa hapa ni mahali nataka nitahadharishe kwa kauli yangu ya World Warning na vile vile kwa sauti yetu hii ya Mzimle. Wallahi kuna ilmu lazima tupeane. Licha nchano kwa jini hali makombo, lakini hata ikiwa si chano, jini akiwa kitwani, akiwa jini kweli, ukimletea kitu kilicholiwa na mtu mwingine, yeye awe wa pili hali. Rohani hali makombo, rohani atakataa, atasusia au atakushukuru akwambia asante, lakini sitaki. Sababu mikono ikitangulia, hujui mkono gani umeingia, ni mkono wa sampuli gani. Kuna mikono mengine wallahi maghlulun, walivyosema Mayahudi. Wao walimsingizia Mungu wakasema yadullahi maghlulun, mkono wa Mungu mfunga, hauwapi waja wake tena. Sasa waja wengi duniani maskini, omba omba hizi, wao wataka kuumbwa na Mungu au Mungu ataka kuomba watu awanyima. Sasa waomba omba, kwa nini asiwape wakawa ni watu waje kujitosheleza, wasingie mabarabarani wala wakaingia majumbani kuombaomba? Sasa huyu Mwenyezi Mungu aliumba watu alafu akafunga mkono wake, hawapi watu. Sasa watu wadhalilika, waomba, wateseka na kwa mafukara na maskini. Lakini haya matusi tu Mayahudi walimtukana Mwenyezi Mungu, watapata jawabu zao siku ya Kiyama kwa Mwenyezi Mungu mkono wake ulifunga au ulifunguka, wataona hilo. Ila anasema wewe ukimtilia mkono au ukila mbele ya shughuli ya mwenye shughuli, ukifanya ikiwa na makombo, badala ya mambo yake yafunguke yule mtu, mambo yake yatafungika, atakuwa yupale pale. Ndio maana watu wengine katika sheria za kutengezewa chano, wallahi zataka mwalimu awe msafi, yeye mwenye kufanyiwa awe msafi, na walioshiriki watakaokuwa kwenye hicho chano pia wawe wasafi. Kwa sababu ikiwa mtu si msafi, mwalimu aweza asikosee, msaidizi akakosea au mgeni akakosea. Mwalimu anaondoka kidogo kwa mahala kutukua kitu cha kazi, yule aliyekuwa karibu akiangalia pale kuna vitu vitamu vitamu, akatia mkono akatia mdomoni. Asijue ile shughuli ya mtu sasa yuiharibu, aitia nini? Aitia kombo, aipotosha, na vile vile aitia mkono, mkono wenyewe wa kuozesha, na kila jambo lenye kuoza halina tena nini? Halipendezi wala haliliki. Na zaidi ni kuwa walifunga lile jambo, taghlul, waufunga ile kabuli ya mwenye kufanya shughuli yake. Sisi walimu, matabibu na waganga hatufai kuwa na roho, hatufai kuwa mahasidi wa wateja wetu. Nkana kwamba wewe maanake huli waona leo chakula ndio roho ya kutoka. Hakuna kitu kizuri duniani kama kukinai. Kukinai ni kwa wewe wazaona kitu usikitoke nini? Usikitolee jicho wala usikereke, usiteseke na roho yako, wala vile vile usitie kono lako. Ukajizuia wewe hata kama kitu ambacho wakitamani, lakini ukasema la, si wakati wangu, si changu, nitatafuta wakati mwingine na mimi nitengezewe changu au nitengeze ninunue kitu fulani nile. Sasa saa nyingine utakuta hicho chano cha letwa apewa jini, Mwalimu ashakitia mkono, mkewe ashakitia mkono, waganga wake ashakitia mikono, wankiondaonda. Alafu sasa ndo cha kufungwa cha ushaharibu. Kila chenye kutumika katika gharama yake hakifai kuguswa, hakifai kuwa na mkono, hakifai kuwa kombo, yani makombo. Kinguswa na mtu kwanza, kiliwa na mtu kwanza, kishapewe jini. Ulisikia lini eh? Rohani gani atakubali kula makombo? Hakuna rohani hata siku moja atakubali kula makombo ikiwa ni rohani kweli. Atakuwa ni shere, watu watezewa. Kama huyo mtu ana jini, basi ni kingi mtu, jini wa kujifanya. Kingi mtu ni jini wa kujifanya, ajifanya jini lakini mtu. Kwa bahati mbaya ukimfanyia kitendo chochote cha kuumiza, aweza akakugeukia akakwambia sasa ndo wafanya nini, naumia. Haya, jini huyo hati aumia. Watu wenye majini wakiwa na majini huwa hawafikwi na mambo ya kuumia, huwa yuko out of minded, huwa akili yake hainini, haiwazi wala haisikii, mwili wake hauhisi wala vile vile hauna nini, hauna utungu. Ukipatwa na utungu hausikii utungu. Sasa wewe mjini tena rohani mwema, ukiguswa kidogo na kukanyagwa kidole na mwenzako wakasirika, hapo hapo anza vita kwenye shughuli, wasema kwa nini unikanyaga kidole? Alikuwa jini kweli huyo, alikuwa kingi mtu. Jini kweli akikanyagwa kidole, kidole chenyewe cha mea nini? Cha mea raba, raba ya tairi. Kama uliokanyaga mpira wa tairi, hata hukumuumiza chochote, umvundi mshipa wala umuumizi kinyama. Wewe wajikuta tu bounce, yani undunda. Na endelea kucheza na yeye acheza, hakuna aliumia. Hawa majini wa kujifanya fanya marohani, hawa watu wajitia marohani orongo vitwani, hawa huumia wewe saa nyingine. Huumia, maana huja saa nyingine mpaka wakabadilisha shughuli, ikawa si shughuli tena, ni vita. Watu wawili washikana mereka, wataka kuangushana, waonyeshane nguvu. Kwa nini unikanyaga wewe? Kwa nini unisukuma? Mambo kama hayo sasa. Kumbe bwana walikuwa ni mikingi watu. Walikuwa si marohani. Mtengezee rohani wako chano, upate kunuilia haja zako kubwa kubwa, Mungu akupe na utazipata. Chano ni dawa ya manuilio ya mtu kwenye haja zake, kumpa rohani wake, na vile vile kutaka kabuli ya watu walioko katika nini, katika shughuli yenyewe ya chano. Chano kina faida ya pili kubwa. Faida yake ya pili kubwa ya chano ni kuwa wewe ukitengeza chano, ukimpa rohani wako, wampa nguvu rohani wako, awe ni rohani ambaye atakuwa hawezi tegwa na mtu yoyote. Umempa ada ya kujitetea, ada ya kumpa uwezo kumtambua, umemtambua, basi itakuwa ni ngumu yeye kufanywa tego na mtu yoyote. Kwa sababu hiyo tego ile hata isimpate rohani mwenyewe, ikupate wewe. Watu wangapi wategwa na tego za maradhi? Mtu akipatikana na hiyo tego kitandani, hatoki tena wala hazunguki tena, wala vile vile hana nini, harakati zake zote za kikazi za simama. Yeye akae kitandani akiuguza donda au jipu au pele au kitu ambacho cha oza mwilini. Maskini watu watendwa wakiwa tego bila kujua. Tego ni mbaya, hata kwenda kwenye hizi shughuli shughuli za waganga. Nenda ukiwa na wewe wajijua wewe una himaya gani, wajilinda kivipi, usijiendee hivi hivi. Ukijiendea hivi hivi, kuna mambo kule wenyewe wafanya na utaingia mtegoni. Mpaka kufikia hapo inshallah, na waaga kwa sauti yangu hii ya MZIMLE nikiwaambia kwaherini vipenzi vyangu. Inshallah naishukuru TV station ya MZIMLE iliyoniweka hewani mkaisikia sauti yangu hii mchana wa leo. Hadija Abdallah Mwinyi, Program Manager, Sofia Ali Ahmed, Chief Engineer, Mwana Khamis Mohamed Guyo, mtayarishaji wa mavazi, Zainab Yusuf Athman, director wa kipindi hichi, na vile vile Evans Abusolo Juma, Managing Director wa kipindi hichi. Nawashukuru sana wote hawa na nawashukuru na nyinyi watazamaji na wasikilizaji vipenzi vya MZIMLE. Sauti yenu hii mutazidi kuidumisha na kuiweka angani isikiwe na wengi inshallah. Ni mwito wetu. Kwaherini na nawapenda sana.